Tumsifu Yesu Kristo. Amani iwe kwenu. Mimi naitwa Wolfgang Pisa, askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi. Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Nina wazo fupi kuhusu ushiriki wa Mkristo katika uinjilishaji. Na tunaposoma kutoka mwinjili Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, baada ya Yesu kufufuka aliwaambia mitume wake, wale mitume 11, wakati ule walikuwa wale 11 kwa sababu yule msaliti alishaondoka. Na pale Yesu anawapa jukumu la kuwatuma wakafanye kazi ile Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, akiwaambia, nendeni duniani kote mkihubiri Injili kwa kila kiumbe. Injili imfikie kila mtu, Injili ifike kwa kila kiumbe. Mwinjili Yohane anaeleza kwa namna tofauti maneno kama hayo hayo anaposema, nendeni mkawafanye wanafunzi wa mataifa, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wakiyashika yale niliyowaamuru. Tunasoma hiyo kutoka mwinjili Yohane sura ya 20 mstari wa 21. Ujumbe huu wa Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 ni kweli uliwahusu mitume wale 11. Lakini tunaweza kusema jukumu hilo kadiri ya mapokeo leo lingewahusu ndugu zetu mababa wa askofu, mapadri, watawa, lakini jukumu hilo haliishii kwao tu. Jukumu hilo la kwenda duniani kote na kuhubiri Injili inamhusu kila mbatizwa, kila muumini, kila aliyebatizwa ana jukumu hilo hilo katika ule ukuhani, kwamba kila mbatizwa ni kuhani, kila mbatizwa ni mfalme, na kubwa zaidi, kila mbatizwa ni nabii. Kwa hiyo kila mtu anaalikwa kwa namna yake, kwa wito wake, ashiriki katika jukumu la uinjilishaji. Ni kweli tunadaiwa kwa namna tofauti. Mimi askofu nadaiwa kwa namna tofauti, padre anadaiwa kwa namna tofauti, kwa sababu muda wake wote kazi yake ni hiyo. Muda wake wote askofu kazi yake ni hiyo. Lakini mbatizo mwingine mlei anadaiwa hivyo hivyo ya jukumu hilo, lakini kwa wito wake. Mtakatifu Francis wa Sales anaeleza kwa namna tofauti, anasema ni kweli muumini hata katika sala anadaiwa tofauti na mtawa anayeshinda kanisani siku zote, ambaye muda wote yuko kanisani kwa sababu ana nafasi, akiamka ana ratiba ya sala. Lakini muumini huyo pengine hafaulu katika ile ratiba ya mtawa, lakini anadaiwa kusali. Hivyo hivyo jukumu la uinjilishaji linamdai kila mmoja wetu kwamba tunapaswa kuhubiri Injili kila mahali tunapokuwa. Tutashirikije katika uinjilishaji? La kwanza mimi nafikiri ni kutimiza wajibu wetu vizuri kama mbatizwa, kama mfuasi wa Kristo. Moja, kama baba katika familia, akitimiza wajibu wake vizuri kama baba, anahubiri Injili. Moja, kama mama katika familia, akitimiza wajibu wake kama mama kwa familia yake, na kama mke kwa mwenzake wa ndoa, anatimiza wajibu wake vizuri. Mfanyakazi ofisini anapotimiza wajibu wake vizuri, kuwepo kazini kwa muda anaopaswa, lakini kufanya yale anayopaswa, anaihubiri Injili kwa nafasi yake. Lakini tuchukue kidogo kutoka Mtakatifu Francisco wa Asisi ambaye aliishi katika karne mwishoni mwa karne ya 12 na 13, maana yake mwaka 1181 na baadaye alielekea, alifariki mpaka alipofariki mwaka 1226. Mtakatifu Francisco anatuachia maneno haya au alituachia maneno haya: hubirini Injili kila wakati, hubirini Injili kila wakati, ikibidi tutumie maneno. Alikuwa na maana gani? Yeye Francisco kuhubiri Injili kila wakati, hata ikibidi tumia maneno. Kwake Francisco inaonekana maneno yalikuja baadaye. Kwa hiyo lakini Injili tunapaswa kuihubiri kwanza kwa mfano wa maisha yetu. Tunapoishi katika familia zetu, tunapofanya kazi zetu, na hiyo ndio ambayo inatudai kila wakati tuihubiri. Ndugu zetu walei ni wengi katika kanisa, zaidi ya 95% katika kanisa. Na tusipoangalia ushiriki wao ukiwa mdogo, Injili pia inaweza isipate nguvu ya kufikia watu wengi. Mapadi hawataweza, maaskofu hawataweza. Kwa hiyo ushiriki wao unatakiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa upagani unaingia kwa kasi kubwa sana. Umeingia kwa wenzetu wa nchi za Ulaya, umeingia kwa wenzetu wa nchi za Marekani, hata kwetu unakuja. Ushiriki wa watu ipasavyo katika sala, ushiriki wa watu ipasavyo katika sakramenti. Sasa la kwanza mimi ningesema kila mmoja wetu anaalikwa kushiriki katika uinjilishaji kwanza kwa mfano wa maisha yetu. Lakini kwa siku za karibuni pia tunaona vyombo vya habari kama Radio Maria sasa hivi tunavyoitumia, kwamba unafanya adhimisho la Ekaristi Takatifu, kama sisi hapa Lindi tulifanya adhimisho la Ekaristi Takatifu, na ndani mwake Mungu akatujalia tuliweza kuwapatia upadisho mashemasi wetu watatu na waseminaristi wetu wawili kwa daraja la ushemasi. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tunashukuru sana Radio Maria kwa kazi kubwa walioifanya. Cha ajabu, waliokuwa wanatufuatilia ile ibada walikuwa wengi zaidi, pengine mpaka mara tatu au mara mbili zaidi ya idadi iliyokuwepo pale, na ile itaendelea kwamba wanashiriki katika uinjilishaji. Sasa ushiriki moja, ushiriki wa pili ukiacha ule wa mfano wa maisha, ni ushiriki wa kuchangia, kuendelea kuwezesha vyombo vya habari waweze kufanya kazi yao vizuri, waweze kuwafikia watu wengi vizuri, waweze kufikia watu wale ambao hata hawawezi kufika kanisani kwa sababu ya shida zilizo nje ya uwezo wao, kwamba wanatamani wangekuwepo kanisani lakini hawawezi kufika, hawawezi kushiriki. Lakini kupitia vyombo vya habari kama Radio Maria au vyombo vingine wanaweza kufuatilia ibada kutoka mbali na wanaweza kushiriki kwa imani kubwa. Labda hawataweza kushiriki sakramenti, lakini wanaweza kushiriki maadhimisho yote ya neno la Mungu na yale madhehebu yote yanayotokea wakati ule. Kwa hiyo ushiriki kama huo wa kuendelea kuchangia vyombo vya habari, ushiriki wa kuchangia kazi ya uinjilishaji katika maparokia yetu, kuendelea kuwawezesha wachungaji, kuendelea kazi ya kuendelea kuchangia ujenzi wa makanisa yetu, kazi ya kuendelea kuwezesha hudumu ya uinjilishaji iweze kufika kila kona ya jimbo letu, kila kona ya kanisa letu la hapa Tanzania, ni mchango mkubwa sana kwa sisi, kwa ndugu zetu waumini, kwa ndugu zetu walei, kwa ndugu zetu wa Kristo. Na hii tunapaswa kuifanya kwa namna gani? Hii tunapaswa kuifanya kama Paulo mtume alivyosema, bila kupumzika, kila wakati. Tuhubiri Injili wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Tunasoma hii kutoka kwa barua ya pili ya Paulo mtume kwa Timoteo sura ya 4 mstari wa 2, kwamba kuhubiri Injili hakuna kupumzika. Kuhubiri Injili ni kazi ya mtu, na hasa katika kipindi hiki upagani unapoingia kwa kasi, Ukristo unashambuliwa, wakati mwingine hatujui unashambuliwa namna gani. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuhubiri ili kuzuia hiyo, kulinda imani yetu, kulinda roho ya sala, kulinda roho ya ushiriki wa sakramenti, lakini kulinda utambulisho wetu kama Wakristo. Kristo mwenyewe anasema, anayetaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake kila siku na anifuate. Tunasoma kutoka Luka sura ya 16 mstari wa 23. Sio kazi rahisi. Kila siku lazima tuchukue yale yanayorudisha, yanayonipeleka mimi kwenye upagani, nikane. Nichukue msalaba wake hapa, msalaba wake, na nimfuate. Nimalizie kwa hadithi moja, sio hadithi, ni kitu cha kweli kilichotokea mwaka 1994 mpaka 96 kule Algeria. Kulikuwa na wamonaki wa Benediktini, Cistercian monk 19 waliuawa katika kipindi hicho cha miaka miwili. Kwanza tunakumbuka kipindi hicho pale Algeria, ni kipindi ambacho uchaguzi ulikataliwa na jeshi, na jeshi lilipokataa uchaguzi, wale wanaitwa materoristi walienda milimani wakaanza kuua watu, wakaanza kupinga lile. Sasa waliuawa watawa wengi, hawa wa shirika la Benediktini Cistercians. Wakaamua, wakajadiliana kwa muda mrefu sana, tuondoke au tubaki? Tukibaki tutakufa. Kwa hiyo jibu lilikuwa tuondoke au tufe. Waondoke kwenda wapi? Waondoke warudi kwenda Ufaransa, waondoke kwenda kwenye nchi ambayo kuna amani. Walikuwa na uchaguzi mkubwa sana. Kulikuwa na wenzao walikuwa wanaishi kwenye amani. Kwa hiyo walijadiliana kwa muda mrefu, tuondoke au tufe, tuondoke au tufe. Mwishoni wakaamua tubaki. Na kweli walichagua kifo. Sio siku nyingi, hii ni 94 mpaka 96, na wote waliuawa. Wale watu wameuawa, lakini maisha yao mpaka leo yanamhubiri Kristo. Maisha yao hata leo tukikumbuka kwamba kweli hawa walichagua jambo lililo zuri, tubaki, wakauawa, lakini damu yao iliyomwagika inamhubiri Kristo hadi leo. Kwa hiyo kuitwa kwetu, majitoleo yetu kwa kuchangia kanisa, majitoleo yetu sisi wa Kristo kwa kuendelea kuiwezesha kazi ya uinjilishaji, iwe vya vyombo vya habari, iwe katika makanisa yetu, itafanya Ukristo, huduma ya uenezi Injili iendelee kizazi hata kizazi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.